Unaitwaje?
Kwa majina ni Lamek Asanyo.
Lamek.
Naam.
Nikikuangalia vizuri wewe sura hii inapenda Mungu kweli. Wewe je, unampenda Mungu?
Ai, ninampenda kwa sana.
Eh?
Ni kule huenda ninaweza kosa kuonyesha upendo wangu kwa majirani zangu hapa nje, lakini Mungu wangu aliye mbinguni ninampenda kwa sana.
Mm. Ah, samahani kaka. Mungu mwenyewe akasema, apendeni majirani wenu, majirani wenzenu jinsi unavyojipenda wewe binafsi. Mbona ujipende ukose kuipenda majirani wako? Na Mungu mwenyewe akasema penda mwenzako jinsi unavyojipenda.
Huenda kukawa kuna njia ambayo tabia yangu labda inaweza kuwa haionyeshi kwa kweli kwamba ninampenda Mungu, lakini huyu jirani aliye kando yangu, tuseme aje kuniomba msaada labda, siwezi kosa kumsaidia, maana hiyo ndio njia ya kuonyesha upendo.
Hiyo upendo. Upendo. Na si basi hivyo umeonyesha na upendo. Huo ndio upendo.
Asante kwa hilo. Kwa hivyo na nikimwonyesha jirani yangu basi si basi ni kwa kweli ninampenda huyu Mungu ambaye hatumuoni kwa macho yetu ya kibinadamu.
Basi kwa lugha ya Kimombo wanasema hivi, action speaks.
Better than words. Actions speak better than words.
Na si ndio hiyo unafanya hiyo action. Sasa unaonyesha upendo kwa njia ya vitendo.
Kwa kweli hiyo ni njia nzuri umenionyesha.
Je,
Ina maana kwamba
Mungu ni upendo.
Mungu
Ni kweli Mungu ni upendo?
no kabisa.
Unakubaliana nami kabisa? Tutaambiwa tuna watazamaji pale. Hebu nikukuuliza swali ya pili. Je, wajua kwamba aliyekufa msalabani alikufa kwa ajili yako?
Kabisa. Hata alitumwa na Mungu mwenyewe aje kuniokoa mimi kama binadamu, maana nilikuwa na dhambi, tena zaidi ya dhambi nimetenda dhambi kuliko hata njia ambayo tunaweza zihesabu, maana zimekuwa mingi kupindukia. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo aje kutufia mimi na wenzangu, tupate nini?
Sauti kidogo.
Tupate kuokolewa.
Wewe na wenzako, lakini mimi niko kando hapa.
Wewe ni mmoja wa wenzangu, maana wewe ni rafiki. Maana uko karibu nami kwa sasa, na tena tuko binadamu kimoja.
Aha.
Wewe ni binadamu nami ni binadamu.
Ni binadamu. Hivyo unakubaliana kwamba aliyekufa msalabani alikufa kwa ajili yangu na wewe na yote ambayo ako humu duniani ambaye ni binadamu.
Naam, ninaamini tena
Katika hapa maisha yako ya ulimwenguni hapa unapoendelea kuishi, je, unakubaliana kwamba Mungu anatenda? Mungu anatenda
kabisa.
kwa njia namna gani anatenda?
Njia ya kwanza ni kwamba angekuwa Mungu asiyekubali maombi, basi hangekuwa anatenda. Tena njia ya pili huwa ni Mungu wa miujiza, kama nje yenye alimtuma Yesu Kristo aje kutufia. Hiyo ni njia moja ya sijui hata vile ninaweza eleza, maana ni njia ingine nzito. Yesu Kristo akaja akatufia, lakini bado akafufuka ndio apate kutuokoa sisi kama binadamu. Mungu anatenda.
Mr. Lamek, ni wakati upi ambao unachukua muda wako katika maombi?
Yes. Katika maombi huwa ninajiweka wakati niko mimi peke yangu, personal, private. Hizo ndizo nyakati ninamwomba Mungu aliye mbinguni. Na pia ninapata njia ya kumwomba Mungu wakati ninakuja kanisani kuabudu Mungu pamoja na binadamu wenzangu.
Unaabudu Mungu na pamoja na binadamu wenzako?
Naam, tunakuja namwabudu Mungu.
Unaabudu binadamu?
Vipi? Twaja mimi na binadamu wenzangu tunamwabudu pamoja.
Oh, mnaabudu Mungu kwa pamoja.
Naam, Mungu mmoja.
Oh, unajua nilikuwa nimesikia eti unaabudu Mungu pamoja na binadamu. Yaani unaabudu Mungu, unaabudu na binadamu.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, binadamu hawezi kuwa Mungu wangu. Mungu aliye mbinguni ndiye Mungu wa kuabudiwa.
Je, wakati unapofanya maombi yako katika kwa lugha ya Kimombo ukifanya private prayer na wakati unafanya public prayer, ni ombi lipi ambalo unajisikia kwamba ombi langu limejibiwa?
Wakati nimemwomba Mungu nikiwa Peke yangu huwa ananijibu maombi. For example, kuna ombi ambalo nilimuomba la kwanza nipate kupita mitihani yangu tena nifaulu katika masomo.
Maisha, aha.
Zaidi ya kufaulu upande wa masomo, niinuke tena maishani. Ninaendelea na hiyo kuendelea inanionyesha kwamba kwa kweli Mungu anajibu. Alafu upande wa maombi wa kuomba Mungu wakati tuko pamoja, huwa anatujibu sisi kama watu wake, maana tunakuja kwa pamoja, tunamletea ombi moja na hilo ombi analijibu.
Safi kabisa. Ni wakati upi ambao uliweza kuona ya kwamba umepitia mambo magumu sana, ambapo ulisema ya kwamba mpaka ukajihisi ya kwamba Mwenyezi Mungu enyewe Mungu ni kama Mungu hayupo, ni kama Mungu hataki kujibu ombi langu?
Kuna nyakati wakati nilikuwa mdogo, upande wa masomo sana sana, unakuta nimejituma sana masomoni, lakini malipo ya kishule yanakosa, mzazi anakosa hela ya kulipa school fees, lakini bado tunaendelea kuinuka, maana aliniruhusu nikatenda mtihani. Baada ya kufanya mtihani niliinuka vyema mpaka nikaingia secondary, alafu tunazidi kusonga. Na tena kuna shida ambayo ilitokea wakati nilikuwa mdogo bado, wakati wazazi walipungua, ikabidi tutafute njia ya kuinuka, na hiyo njia yenye tulifuata baada ya kumwomba Mungu, tazama ambapo nilipo.
Kwa wale ambao ni watazamaji wetu pale, ambao sasa hivi wanakutazama pale, ambao ni vijana wa rika yako ama labda indekawa ni wakubwa zaidi yako, ambao labda wamepoteza ufahamu, ambao wamepoteza imani kwa Mwenyezi Mungu, ni lipi ambalo unaweza kuwazungumzia ama unapohakikisha kwamba umewashauri wanapoishi humu duniani?
Jambo la kwanza ambalo hata wewe mwenyewe umeeleza ya kwamba umepoteza imani kwake Mwenyezi Mungu. Ikiwa kwa kweli Mungu hangekuwa kujibu maombi, je, tungekuwa hata hai?
Hapana.
Hatungekuwa hai. Kwa hivyo hiyo kupoteza imani, tafadhali tuirudishe, na tukirudisha tuikamate kwa nguvu, tena nguvu zaidi, ili tusonge na Mwenyezi Mungu, maana Mungu ni mmoja, na Mungu aliye mmoja haki kwa kweli anajibu maombi.
Asante.
Na kwa njia ingine, katika maombi tukimuomba tuamini kwamba atajibu. Huenda akakosa kujibu sahi, lakini kwa wakati wake.
Lakini atajibu kwa wakati wake. Asante sana. Hebu salimia mmoja wawili pale ambao wanatutazama kupitia runinga yetu ya Melissa TV Kenya, ambao wako pale nyumbani, mahali popote ambapo wapo. Hebu tuma salamu zako.
Salamu zangu za kwanza ninatuma kwa kaunti ya Kisii, Kisii County, upande wa Kiango kwanza, sehemu ambayo kuna stage inayoitwa Magena.
Nyamira.
Hapo ndio marafiki wangu wengi walipo. Alafu uje sasa Nyamira ambapo ndio nyumbani zaidi
Kuzaliwa nyumbani, kuzaliwa.
kuzaliwa sasa. Walio wote stage itwayo Kemera, tafadhali pokea salamu zangu.
Tuje hapa Nairobi sasa, manake huwezi kosa hapa marafiki hapa Nairobi.
Huku Nairobi kwanza marafiki ni wengi. Tuanze na walioishi sehemu ziitwayo Embakasi, tuje kwa watu walioishi Pipeline, alafu kule Mathare. Wote ambao mnakumbuka hii sura, tafadhali pokea salamu.
Asante sana kwa kuchukua muda wako na kuzungumza na runinga ya Melissa TV Kenya.
Nashukuru nami kwa kuniruhusu nipate kujieleza. Nashukuru sana, at least nahisi kama binadamu zaidi.
Haya, asante sana. Tukutane kwa wakati mwingine.